Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitoa kwa kiasi hiki cha pekee. Sio kiasi cha kawaida, ni kiasi cha kumpa majaribu hata Mwenyezi Mungu huko juu. Sababu akiangalia wanadamu tuliopo wangapi, lakini hawa wachache wamekumbuka mambo haya ya utu. Umesema Shehe Mkuu, kwa kweli ni jambo la ajabu kiasi fulani, mbele za Mungu ni jambo la thawabu ya pekee. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana. Lakini leo kwa kweli, katika hali ya kawaida ya kibinadamu nilikuwa nina mambo mengi jana, ningesema leo nimechoka, hemu nisifanye kitu. Lakini nilipoambiwa wanaokualika ni JAI, nikasema haitawezekana nisiende. Mimi sijakutana na viongozi wa JAI, nafahamu, lakini habari za JAI zinajulikana, nimeshazisikia na mimi nimeshazishangaa kabla hata ya kuwafahamu, na nikasema kwa kweli Mungu katuumba tofauti, wengine ameumbwa na mioyo, wengine sijui ya kwetu iko wapi. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikifuatilia hospitali ya kwetu ya mkoa hapa, nataka kwenda kutoa huduma fulani, naambia JAI wameshafanya. Nakumbuka siku moja kuna ajali ilitokea pale Chemba, wanafunzi walipata ajali, wengi wakakimbizwa hapa. Nilipokuwa namuuliza daktari wa hospitali pale, mganga mkuu pale wa hospitali, akasema sasa watoto wanakula nini? Akasema mkuu, wala usiwe na wasiwasi, JAI wameshaleta chakula, wamewaletea na nguo hawa watoto, wameshaleta na vifaa. Kashangaa hawa JAI hata wanawaza haraka kuliko hata sisi. Mimi ninapowaza wenzetu wameshatekeleza. Lakini nilipokuwa nakuja hapa, nimekutana na mtu mmoja anakaa Dar es Salaam. Naenda wapi? Nikamwambia naenda kwa watu wanaitwa JAI, wamenialika. Akasema kuna ndugu yangu alilazwa Mloganzila Dar es Salaam. Yaani wao watu walikuwa wanamletea mpaka uji wa lishe, wanamletea si vitu fulani. Nikawa naendelea kushangaa kuwa kwa kweli kazi mnayofanya JAI ni kazi ya kupigiwa mfano, ni kazi ya kuitolea kabisa shukrani za pekee kama serikali, kwa sababu huenda mengi yangetakiwa afanywe na serikali, lakini mnajua kuwa serikali nashirikiana na wadau mbalimbali, na nyie mmejipa jukumu kabla hata ya kuombwa, mmeamua kufanya wenyewe. Tunawashukuru sana na hongereni sana. Lakini shughuli na kazi mnazofanya ndugu zetu wa JAI ni shughuli ya thamani juu ya wananchi, lakini pia mbele za Mwenyezi Mungu ni kazi iliyotukuka. Kazi mnayoifanya haina ubaguzi wala upendeleo wowote. Mmesema hamchagui rangi, hamchagui kabila, hamchagui dini, hamchagui jinsia wala itikadi za kisiasa. Nyie mradi mtu ni muhitaji, mnacho cha kuweza kumsaidia, mnaweza kufanya. Wao wanachoangalia ni kutoa huduma kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wala sio kwa binadamu yoyote, kama shehe wetu wa mkoa alivyosema. Hebu fikiria, mtu huna, sio ndugu yako wala hujawahi kumfahamu sura, lakini unaambiwa anahitaji damu. Kule hospitali mtu akitaka kupewa damu wanampa, lakini wanamwambia hata hapo tafuta ndugu zako waje wakufidie damu. Lakini kabla hajatafuta ndugu, anaambia kuna watu wamekutolea damu, afu hata hawataki uwajue, wao wametoa damu wamekwenda zao, kwa sababu wametimiza amri ya upendo, amri ya Mwenyezi Mungu. Hii ni baraka kubwa, sio tu kwa mkoa wa Dodoma, lakini mmekuwa baraka huenda kwa dunia kama JAI. Nafahamu swala ambalo linafanyika leo hasa la utoaji wa damu. Mkoa wa Dodoma unahitaji mkubwa wa damu. Sasa hivi tunafahamu pamoja na wananchi wenyewe wa Dodoma, wako watu wengi wanatoka nje ya mkoa wa Dodoma kuja kupata matibabu kwa sababu ya uwepo wa huduma bora za afya katika mkoa wetu. Kwa hiyo ongezeko la uhitaji wa damu kwa mwaka limefikia uhitaji wa chupa 20,836 kwa makadirio, kama takwimu zetu zitaenda kama vile tulivyotarajia. Lakini miaka miwili iliyopita, mwaka 2021, Hatukuweza kufikia, tulifikia chupa 17,162, lakini mwaka uliopita 2022 pia hatukuweza kufikia lengo hilo, tulifikia chupa 19,836. Lakini naona sasa kwa jitihada hizi ambao mnaendelea kuzifanya kwa makundi mbalimbali na hasa leo wenzetu wa JAI, huenda ikatupelekea kufikisha lengo la serikali la kupata chupa 20,836 na kuweza kuwahudumia kikamilifu Wanadodoma au watu wanaokuja kupata uhitaji wa damu wakiwa katika mkoa wa Dodoma. Niendelee kuwashukuru sana.
Tunawajibika kutoka ndani ya mkoa, nje ya mkoa, katika kata, katika wilaya. Tatizo lililokuwa kubwa kwetu sisi ni changamoto ya usafiri. Wewe kama mlezi wa mkoa huu na wewe mpenda maendeleo, tunakuomba katika hili tufikirie wadau na wengi wa kuweza kutufikia sisi katika masuala ya usafiri. Hii ni changamoto kubwa sana kwetu sisi katika vitendea kazi. Vile vile tunamiliki kiwanja ambacho ndugu yangu katibu tawala na mkuu wa wilaya anafahamu changamoto ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunakuomba kama mlezi wa mkoa huu na mpenda maendeleo, dhumuni ya kiwanja ni kutaka kutengeneza mazingira ya kuwafanya walezi wetu, wazazi wetu waliokuwa katika maisha magumu, ili waweze kuwa katika sehemu moja ya kuweza kuhudumiwa kwa urahisi. Haya ndiyo huduma za wazee. Ndugu mgeni rasmi, tunamwomba Allah akupe malipo makubwa kwa namna ulivyoshiriki ili kufanikisha jambo hili kubwa. Tunakuomba Mola wetu mlezi akupe umri mrefu wenye kheri nyingi. Karibu sana, tunanyanyua utaji wako Allah. Tunamuomba Allah atuwafikishe. Imeandikwa na Amiri JAI Dodoma Ally Kanda. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa anakabidhi risala.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.